Wageni wamefika wiki hii, nao kabla watafute kura ya mtu wao, watuambie na wao siku ile walikuwa wadosi walileta nini hapa Mbeere North na hii Embu County yetu. Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione tu tam ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Mimi nikiwa naibu wa rais tumetafuta barabara zaidi ya 8 hapa Embu County zilikuwa zimekwama, ambazo zimekwamuliwa. Tukiwa na Governor Cecily Mbarire, Senator Mundigi Tuonaga, tukiwa na wabunge wa Embu County na tukiwa na Ruku siku hiyo akiwa mbunge wetu wa hapa Mbeere North. Tumetafuta pesa ya stima pamoja kama ndugu. Tunashikana na governor na senator na mbunge, tunaenda tunatetea Embu County, tunatetea Mbeere North, kwa sababu maana ya viongozi ni kusaidia watu wao siku ile wako wa ofisi. Kirau ni kireya wa kile mutwe. Kia wande ni vati. Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na ukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Unakuja na wahuni, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako, wewe ni kiongozi, unainuka na unaanza kutusi viongozi wa Embu County na viongozi wa Mbeere. We cannot allow. Huyu Ruku ni waziri wetu, ni immediate former member of parliament ambaye alikuwa amechaguliwa, ni kiongozi wetu, ni mtoto wa Mbeere, ni mtoto wa Embu. Ni kweli si kweli? Governor wetu vile vile ni governor wa Embu, senator ni senator wa Embu. Hao wote ni viongozi wetu, hawakujiweka pale, wamewekwa na wananchi. Kuwa na heshima jameni, hata kama huheshimu Governor Mbarire, hauheshimu Ruku, kuwa na heshima na watu wa Mbeere na watu wa Embu jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Paka tarehe 28 nirudi Nairobi na leo Wamuthende akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya watu ya ama namna gani? Muminji. Muminji hoi. Muminji hoi. For the avoidance of doubt, mimi nataka kusema hivi nikiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi sijakuja hapa ati kuleta madharau kwa kiongozi wowote ambao ni kiongozi wa hapa nyumbani kwetu. Hata wale ambao hawako katika mrengo wetu, mimi nawaheshimu na sina shida na hao, kwa sababu mashindano ya kisiasa ni mashindano ya kawaida. Itamalizika next week, na after next week tutabaki kama majirani, kama mandugu, kama familia moja. Kweli si kweli? Anga andu batharaka taturi mamba bandu bambere niguo kana tiguo? Sasa ile kisirani nitaleta hapa, nianze kuletea Lenny Kivuti kisirani, nianze kuletea Justin Muturi kisirani na ndugu zangu. Wacha tu wakorogane hapa wakitafuta kiti. Mimi niko pande hii, wale wengine pande ile, lakini mambo ya viongozi wa hapa, mimi nashughulikia wale wageni wamefika wiki hii ambao wanataka kukorofanisha viongozi wa Mbeere North, viongozi wa Embu. Wacha wananchi na viongozi wa hapa watatue maneno yao. Watajua nani atakuwa governor, watajua nani atakuwa senator, watajua nani atakuwa mbunge, kwa sababu hiyo ni mambo ya viongozi na wananchi wa hapa. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo mimi sina shaka. Mimi nimeanza tu mwezi huu, ndio nimeanza mwaka wangu wa pili nikiwa naibu wa rais.
And I am very proud of what we have done together with the leaders of Embu County, together with CS Ruku, together with Governor Ses, together with Senator Mundigi, together with Double N, our women rep, together with our MCAs. Because umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nakumbuka tulikuwa tumepewa masoko 7 hapa Embu. Tukatengeneza mkutano, huyu Mheshimiwa Governor akanipigia wakiwa na senator na women rep na Ruku na wabunge hawa wa Mbeere North na mbunge wa Mbeere South Nebat Muriuki ambaye ako hapa, mbunge wa Runyenjes Karemba na mbunge na wale wabunge wengine. Tukasema tuende kwa rais, hii masoko haitoshi na iko pesa ya housing fund inatosha kutujengea masoko mingi kama kaunti zile zingine. Wakati tulifanya hiyo appointment, ile masoko ilikuwa 7, rais akakubali kwa sababu aliona umoja wetu, tukaongezewa ikawa sasa ni masoko 12. Hapa mbele already soko ya Ishiara is complete, imebakisha kitu kidogo kabro peke yake. Ile imebaki tunataka kwanza ni ya ile ya Siakago, na pia tunataka tutangaze soko ingine hapa Karambare ya watu ya area hii, ili mpate soko hapa, hata nyinyi mfanyie soko mahali kuna starehe. Niguo kana tiguo? Nimekwenda thoko. Kwa hivyo vile vile mambo ya barabara, hii serikali ya William Ruto in the last 1 year tunaweka lami saa hii tunapoviongea kutoka Siakago kwenda mpaka kule Kanyuambora inaendelea. Lakini kuna barabara ingine ambayo tumetafuta na hatujaanza kutafuta jana. Kuna watu wanapigia hii serikali kelele mingi kama hii ndio serikali ya kwanza kuchaguliwa Kenya. Si kulikuwa na serikali ya Kenyatta 1 miaka 15? Si alikuwa mtu yetu? Si alitoka region hii? Aliweka hii lami? Mimi nauliza tu swali roho safi. Aliweka lami? Silikuwa na rais mwingine alikuwa anaitwa Moi miaka 24. Ni rais ama si rais alikuwa? Alitengeneza hii lami? Si alikuwa rais? Si tulikuwa na rais mwingine tulikuwa tunapenda kabisa kama ndugu yetu, marehemu Mwai Kibaki. Miaka ngapi? Miaka ngapi? Alituwekea ile barabara lami. Si siku hiyo kuna watu walikuwa wamechaguliwa hapa kama wabunge na kama viongozi wale wengine. Walisawishi rais au marais walete hii lami. Si walishindwa? Ni kweli si kweli? Ni makanatema. Si baada ya Kibaki kwenda kupumzika retire, tukaletewa Kenyatta 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu. Pia yeye tunampenda. Lakini unajua rais anasaidiwa na wale viongozi wako mashinani. Tengenezwa kwa sababu siku hiyo wale walikuwa mbele kutoka hapa Mbeere North na kutoka hii sehemu yetu ya Embu hawakumsawishi atuwekee hii lami. Lakini sasa Rais William Ruto amekuwa mamlakani miaka 3. Miaka ya kwanza miwili ilikuwa ya kujaribu kuteremsha maneno ya uchumi ambayo ilikuwa na makali. Bei ya unga, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo, na hiyo mambo ikachukua kama miaka 2 na kulipa madeni. Lakini sasa tumepata pesa kwa sababu uchumi umeanza kudhibitika na tumeanza program ya barabara. Na kama zile barabara nimesema already Siakago Kanyuambora is being tarmac. Lakini hii barabara muhimu Gekuyare, Muminji, Kirie mpaka Ishiara ndio donda sugu, ndio ile barabara muhimu sana katika sehemu hii, na inapitia wodi zetu zote, wodi ya Ndhawa, wodi ya Muminji na wodi ya Evurore. Kwa hivyo hiyo barabara kwa mara ya kwanza haikutendeka wakati wa Kenyatta wa kwanza, haikutengenezwa wakati wa Moi, haikutengenezwa wakati wa Kibaki, haikutengenezwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Lakini safari hii William Ruto ametafuta pesa kwa sababu ya bidii ya viongozi wa Embu, na sisi tukiwasaidia kama majirani, na mimi nikitumia kirauni ambayo iko kwa kichwa, sio ile ilianguka. Sasa nimeleta na hiyo barabara imetangazwa mwezi huu. I want to assure you the people of Embu, As long as we are here, by the grace of God, hii barabara itaanza kujengwa, tutaijenga, tutaikamilisha, tutakuja hapa kuifungua hata kabla tuende katika hiyo safari iko pale mbele. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Don't be in a hurry. Najua ni barabara ndefu, labda haiwezi jengwa na mwaka mmoja hivi, lakini tutaanza and I'll be coming here every 3.